TV, karibu kwenye taarifa ya habari na mimi ndo msomaji wako Dines Mande. Dar es Salaam. Ikiwa ni kilele cha sikukuu ya vijana almaarufu kama CAs kwa upande wa Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Nkulu kutokea nchini Kongo alipata wasaa mzuri wa kuongea na vijana wa Tanzania Assemblies of God na kuwahusia kwa habari ya muda. Tupate taarifa kamili.
Comment est-ce que tu es en train d'utiliser ton temps?
Muda yako unaitumia vipi?
Pose la question à celui qui est à côté de toi. Comment est-ce que tu utilises ton temps?
Uliza jirani yako jinsi gani unatumia muda yako.
Que Dieu vous bénisse.
Mungu akubariki.
Que Dieu soit loué.
Sifa kwa Bwana. Sema amina kijana. Changamuka.
Hata hivyo, Mchungaji Nkulu kutokea nchini Kongo aliweza kuwaelezea vijana hao kwa habari ya aina tatu za muda. Tupate habari kamili.
Dans la vie de l'homme, il y a trois temps.
Kwenye maisha ya mtu kuna wakati tatu.
Il y a trois temps dans la vie de l'homme.
Kuna wakati tatu kwenye maisha ya mtu.
Dieu a donné à chacun trois temps.
Mungu alipatia kila mtu wakati tatu.
Il y a le temps passé,
Kuna wakati iliyopita, kuna wakati ya sasa hivi, na kuna wakati ya siku za mbeleni.
il y a le temps présent et il y a le temps futur.
Habari ya pili, Kinondoni. Uongozi wa CPCT wilaya ya Kinondoni ukiongozwa na jemedari katibu mkuu wa CPCT wilaya ya Kinondoni Mchungaji Pasco Danford Mande akiwa na timu na jopo kubwa lote la wachungaji mbalimbali kutoka makanisa tofauti tofauti alipata wasaa mzuri wa kuwahutubia kwa habari ya uchumi. Na kongamano hilo lilifanyika katika kanisa la TAG Mwenge wilaya ya Kinondoni. Tupate taarifa zaidi.
Bado tuna uwezo wa kuteka uchumi na uchumi ukatishwa kwenye ufalme wa Bwana. Watu wa Mungu semeni amina. Unajua, unapochunga kanisa wakati huo huo unasikitisha. Kikawaida hata namna ya washirika utakao waposesi pale, utakao kuwa unawachunga, watakuwa ni wale wale wanaofanana na masikitiko ulionayo. Lakini kama viwango vyako vya kiutumishi vinaendana na viwango vya umiliki sawa sawa na mamlaka tuliopewa na namna Mungu alivyotuumba. Maana Mungu alituumba, amesema kwa sura na mfano wake ili tumiliki.
Lakini pia katibu wa CPCT wilaya ya Kinondoni aliendelea kwa kusema kwamba huwezi kuwahubiria watu kwa habari ya utajiri kama huna elementi za utajiri. Tupate habari kamili.
Kama unawahubiria watu utajiri na wewe mwenyewe huna elementi za utajiri, huna elementi za kumiliki na kutawala, huna elementi za kuonyesha kwamba wewe unayemsema alishaanza kutenda kwako, inakuwaga ni ngumu sana watu kuelewa.
Habari ya tatu, Madale yavamiwa. Vijana kutoka TAG Msasani waliweza kuvamia eneo la Madale na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kushuhudia, kufanya usafi na mambo mengine. Vijana hao waliweza kuambatana na mkurugenzi wao Maheda Wish ambaye alikuwa katika eneo hilo la tukio. Tupate habari kamili kutoka kwa ripota wetu Christopher Chile.
Tumefanya kwa kweli shughuli mbalimbali, na hivyo tunaweza kusema kwamba vijana wengine ambao labda kwa nafasi moja ama nyingine hawakupatikana siku ya leo, mjue kwamba tunampenda mchungaji wetu, lakini tumeshiriki shughuli mbalimbali ambazo ziko hapa nyumbani. Na hasa lengo ni kutaka kujua kwamba kutaka kufahamu kwamba mazingira hapa tunayaweka vizuri, ili kwenye wiki letu tuwe na kitu kikubwa ambacho pia tumekifanya kwenye hii siku.
Pamoja na hayo, mkurugenzi wa vijana Maheda Wish aliweza kutoa changamoto mbalimbali wanazokumbwa nazo kwenye idara ya vijana.
Tukio kwa kweli haujawa mzuri sana, japokuwa wamejitokeza. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba wamejitokeza sana, kwa sababu tunafahamu wengine wana majukumu mbalimbali, watakuwa wameamka asubuhi, wameenda kwenye majukumu mbalimbali, lakini waliopata nafasi tumejumuika nao pamoja. Kwa hiyo mwitikio haukuwa mkubwa sana, lakini wamejitokeza.
Nikiripoti kutoka Madale, Dar es Salaam, mimi ni Christopher Chile, Makimbilio TV.
Soko la Mtambani almaarufu Manyanya lavamiwa na vijana kutoka TAG Msasani wakiongozwa na jemedari mzee wa kanisa Gregory Kalinga kwa ajili ya ushuhudiaji, na waliweza kuvamia soko hilo kushuhudia watu mbalimbali na wengi walipokea neno.
Tupate taarifa zaidi kutoka Manyanya.
Dini yangu nzuri haitanipeleka mbinguni. Nilijua ya kwamba majengo yangu makubwa, majengo yangu mazuri, nilijua ya kwamba dhehebu na dini yangu inayoonekana ni nzuri machoni pa watu, iliyopakwa rangi nzuri, yenye viti vya kupendeza, si peke yao ndio ambao watamwona Mungu. Sema amina.
Mchungaji Daniel Mlesi kutoka Kunduchi alipata wasaa mzuri wa kuwahutubia vijana na kuwaeleza jinsi maono yanavyofanya kazi. Tupate taarifa zaidi kutoka TAG Msasani.
Ndio maana maono ulionayo kutoka kwa Bwana hayalingani na bank account, hayalingani na pesa ulionayo, hayalingani na kisomo chako, lakini ni maono ya Bwana, mambo ambayo sikio halikusikia, macho hayakuona, Mungu amewaandalia.
Lakini pia mchungaji Daniel Mlesi aliweza kuwaeleza vijana wa TAG Msasani jinsi gani maono yanavyoweza kumsaidia mtu.
Maono yanakuchagulia maktaba yako, library. Maono ndio yanakudirect usome nini, utazame nini YouTube. Ukiingia YouTube unatazama nini? Maono ndio yanakuamulia. Maono yanakuamulia usome kitabu cha aina gani. Maono yanakuamulia usikilize injili ya namna gani. Maono yanakuamulia utazame TV kwa masaa mangapi. Library, intake yako inategemea maono ulionayo. Watu wanaoenda mbali lazima wajizuie. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Unashinda na remote sebuleni kwa sababu hujapata kazi. Tatizo sio kazi, tatizo ni maono. Maono, haujawa na maono. Ukiwa na maono huwezi kushinda na remote asubuhi mpaka jioni.
Ulikuwa nami mtangazaji wako Dyness Mande nikiripoti kutoka hapa hapa Makimbilio TV Dar es Salaam. Usiache kuangalia vipindi vyetu vinavyoruka hapa hapa Makimbilio TV. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunapatikana kwa Makimbilio TV, Instagram Makimbilio TV na pia YouTube Makimbilio TV. Usiache kusubscribe na kufollow page yetu. Karibu sana, nikutakie wakati mwema.